Na wapo watu walikuwa wanaanza kujitekenya tekenya, oh, tutamtambulisha Rasta kutoka sijui Ulaya sijui tarehe 4. Ni mambo ya hovyo. Kibu Denis hawezi kutoka Simba akaenda timu nyingine ya Tanzania hii, labda akifikisha miaka 37. Ndio maana unaona attempt yake ilikuwa ni kutoka Simba na kwenda Ulaya, sio kutoka Simba kwenda Kimbiji, ni kutoka Simba kwenda Norway, attempt ya Kibu. Kwa hiyo unaweza ukamwona hata huyo mchezaji ana vision kiasi gani. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanajipa matumaini kwamba tamsajili mchezaji, tamtambulisha mchezaji kutoka Ulaya tarehe 4, hawana uwezo wa kumsajili Kibu Denis Prosper. Gharama yake ya kumsajili Kibu Denis ni bilioni 2.7. Hata wauze Dar es Salaam nzima hawezi kupata hiyo hela.
Denis Prosper amerejea kikosini na ameanza kuitumikia Simba yake hivi hivi leo. Kibu Denis aliondoka akaenda kutafuta malisho sehemu nyingine, lakini aliondoka kwa namna isiyofuata taratibu ya Simba Sports Club. Na sisi tulikuwa tunamtambua kama mtoro kazini, sababu hakuondoka kwa misingi iliyo sahihi. Amerejea, amejiunga na timu na amezungumza na mwalimu, na mwalimu amemkubali kumjumuisha kwenye mipango yake, na ndio maana hii leo unamuona mazoezini. Lakini sisi kwetu kama utawala bado tunamtambua Kibu Denis kama mtovu wa nidhamu. Yaani kurejea kwake mazoezini hii leo hakuondoi ya kwamba alivunja taratibu zetu sisi kama Simba Sports Club.
Hisia ya tiketi ambazo jana hoja kusema.
Na kwa mantiki hiyo lazima tumchukulie hatua za ndani ili kukomesha kabisa vitendo hivyo na kuwakumbusha wachezaji kuheshimu mikataba yao na kuwakumbusha wachezaji kufuata misingi sahihi wanaopaswa kupata ndani ya klabu yetu.